Kwa jina naitwa Tuna Bandoma, ni meneja wa uchimbaji, uwezeshaji uchimbaji ndogo. Kuna filosofi kubwa mbili kama nchi inataka kufaidika na rasilimali inayoondosheka, kwa maana non renewable resources, na madini kama non renewable resources pia inaingia katika filosofi hii au falsafa ya kiuchumi. Moja, falsafa kama nchi ili muweze kunufaika na rasilimali zinazoondosheka, cha kwanza mnatakiwa kuhakikisha kwamba mnashiriki aidha kama taasisi. Cha pili, mnatakiwa kuhakikisha kwamba kama hamshiriki kama taasisi, basi wananchi wenu mmoja mmoja wanashiriki katika uvunaji wa rasilimali zinazoondosheka katika nchi yetu. Sasa ukiangalia muundo mzima wa shirika letu la madini la STAMICO ukilinganisha na mashirika mengine ya serikali, kwa mfano shirika la maendeleo ya uchimbaji la Zimbabwe ZMDC, muundo wake lenyewe linashughulika tu na maendeleo ya almasi. Ukienda shirika la madini Zambia ZIMCO, wao utaona wanajikita zaidi kwenye uvunaji wa kopa. Lakini muundo wa shirika la madini la STAMICO kipekee umeaksi manufaa makubwa mawili. Moja ni manufaa ya kama shirika kushiriki kama taasisi kwa niaba ya serikali katika kuwekeza kwenye rasilimali ya madini ambayo ni moja ya rasilimali zinazoondosheka. Lakini la pili, jukumu lake kubwa kuwajengea uwezo wa Tanzania ili waweze kushiriki. Na kupitia kuwajengea uwezo, shirika hili limepewa nafasi ya kuwa mlezi wa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo leo hii katika maonyesho haya, pamoja na kushiriki katika taasisi kama taasisi katika kuvuna rasilimali, tunayo migodi kama STAMIGOLD, tunayo miradi kama Buckreef ambayo tunashirikiana na wenzetu, lakini tunayo migodi kama Buhemba na tunayo migodi mingine kama mgodi wa Kiwira na Kaburo, na migodi mingine ambayo tuna na miradi mingine ambayo tunafanya utafiti kwa sasa. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo linaongeza manufaa kwa nchi ni ile kuwalea wachimbaji wadogo, kuwajengea uwezo katika uelewa kwa maana ya kutoa mafunzo, uwezo katika kupata mitaji kutoka kwenye taasisi za fedha, uwezo wa kupata vifaa vya uchimbaji kutoka katika makampuni ambayo wanatengeneza na kusambaza vifaa mbalimbali vinavyohusika na uchimbaji. Lakini katika hili ambalo linafanyika leo ni mojawapo ya kwenda kutatua changamoto za kuongeza uelewa wa wachimbaji ambao ni wazalishaji wa chumvi. Kama mnavyojua, chumvi imekuwa ni kilio kikubwa, imekuwa na changamoto kubwa, na serikali imekuwa ina mikakati mingi. Lakini mojawapo ya mkakati ulionao serikali ni kukaa na wadau ili kujadili kwa kina changamoto zilizopo pamoja na kujua kwa pamoja suluhu mbalimbali ambazo zinatokana na sekta husika. Kwa mfano leo hii tuna kongamano ambalo linajadili sekta ya uzalishaji chumvi. Kwa wadau mbalimbali tumewaalika ili waweze kujadiliana kuhusiana na changamoto zinazokabili sekta ya chumvi, lakini kwa pamoja tuweze kuja na masuluhisho mbalimbali. Lakini licha ya kuja na masuluhisho mbalimbali, serikali kama serikali inayo mikakati ambayo tayari imeshaibuni. Kwa hiyo kongamano hili litakuja kushirikisha wadau hawa kuona yale masuluhu ambayo kama serikali tumeyaona yanafaa kuchukuliwa, basi tushirikishe wadau ili kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja. Asanteni.
Changamoto kubwa zilizopo kwenye chumvi ni ubora wa chumvi. Cha pili ni masoko. La tatu ni mitaji. Lakini la nne ni upatikanaji wa vifaa vinavyohusika katika uzalishaji wa chumvi. Kwa hiyo kama serikali, mikakati ambayo tunayo pamoja na hiyo ambayo tutaipata leo kutoka kwa wadau, kwanza tunayo kalenda ambayo inaenda kutoa mafunzo, na hapa kwenye kongamano hili tumewaalika viwanda vinavyozalisha chumvi nchini waje watoe ubora unaotakiwa kwa ajili ya hawa wachimbaji wadogo ambao wamezalisha chumvi kwa kiwango duni, basi waweze kujifunza namna ya kuzalisha chumvi yenye ubora. Lakini kwenye hilo tu, kama serikali tumechukua mkakati wa kuanzisha shamba darasa ambalo tunaenda kuanzisha katika wilaya ya Kilwa. Lakini si hilo tu, tunaenda kuanzisha kiwanda ambacho kitachakata chumvi, na lengo ni kuongeza ubora ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko. Na kwa namna hiyo sasa tutakuwa tumewafungulia wazalishaji wa chumvi kupaki chumvi yao kama inavyohitajika kwenye soko, na tuna matumaini kwamba kiwanda hicho kitaweza kufungua zaidi vifungo ambavyo vimekuwepo katika wazalishaji wa chumvi nchini kuweza kufikia soko.
Mshikadau mkubwa ambayo yeye ndio ameanza kuleta msisimko mkubwa, Dr. Venance Mwase, huyu ni mkurugenzi mkuu wa STAMICO. Nasema Mungu azidi kumjalia, kwa vile STAMICO ilikuwa tayari imeshakufa, lakini kwa kweli ameweza kuisimamia vizuri taasisi hii. Sasa hivi taasisi ya STAMICO inapeleka pesa za ruzuku serikalini zaidi ya bilioni 5. Ni matumaini yangu baada ya kupata huo taarifa hiyo, nikamwambia tuna shida Lindi, hasa mkoa wa Lindi katika zao la chumvi. Mikoa yote ya pwani kwa muda mrefu walikuwa na biashara ya chumvi, lakini ghafla ikatoweka. Akaniambia, mama, mimi nitasimama. Leo tuko hapa, tutakuwa na mafunzo kwa wadau wa chumvi, na imani yangu Dr. Venance akilikomalia kitu chake akiwezekani kushindikana. Tuwaombe wadau wa madini iwemo ya chumvi, gypsum, madini madogo madogo, madini ya graphite pamoja na dhahabu. Tusirudi nyuma, sisi tuwe ndio wachimbaji wadogo wadogo ambao tutaweza kuisaidia serikali kuingizia pato. Mpaka sasa hivi kwa taarifa tulizokuwa nazo, zao la madini kwa wachimbaji wadogo wadogo wanaingiza 40%. La wachimbaji wakubwa ambao wana vifaa vya kila aina wanaingiza 60%. Mheshimiwa Rais, tunakuhakikishia Wanalindi kuwa kutokana na huu mradi ule kuja mkubwa wa graphite na madini madogo madogo na dhahabu, tutaitoa Lindi kutoka wachimbaji wadogo wadogo kutoka 40 kufikia 60%. Tuna mkuu wa mkoa ambaye ni mahiri, mzoefu, ambaye ametokea Shinyanga na amekuja Lindi, na ndio maana uzoefu wake utaweza kuisaidia ili zao la madini kuweza kupaa na kuweka Lindi usiwe tena mkoa wa kimaskini. Hakuna kitu kibaya kama kuambiwa ni mkoa maskini wakati ni mkoa tajiri, lakini kwa fursa tuliyoipata, Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki, izidi kutupa moyo. Na Lindi ni kuchele katika ufuta, kuchele katika korosho, na tutakuwa kuchele katika madini ya dhahabu, graphite na mengineyo, vito na gypsum.